يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا. يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Watazamaji watukufu wapenzi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunakutana tena kwenye kipindi chetu cha tiba ya saumu na tukizungumza kuhusu vitu ambavyo vinafaa kama tulivyoelezewa katika hadithi tukufu, vinafaa kutumika katika hali ya kufuturu. Yani mtu anapofuturu kilicho bora ni nini? Tulielezea katika kikao kilichotangulia kuhusu maji, na ya kwamba maji ambayo yanafaa yaliyo bora ni maji ya joto, maji ya nini, ya vuguvugu tuseme, yani ambayo si moto sana na wala si baridi au vile vile. Maji ya baridi pia tulisema ambayo yamefikia kiwango cha kuwa ni barafu pia, au tuseme ni baridi sana, hayafai kwa sababu yana madhara kwa mishipa, kwa maini na pia mengineyo. Sasa kwa hivyo hayo ndio maji, na pia kutumia maji mengi pia tulisema haifai. Kuna vitu ambavyo mtu ikiwa atatumia vitasaidia katika kuongeza maji yake yaliyoko kwenye kiwiliwili chake. Maji haya mtu anapokuwa ameweza anatumia maji kama haya, yani vyakula kama hivi vitakuwa vinamuongezea maji kwenye mwili bila ya kuwa na haja ya kutumia maji mengi, kama vile mtu anapotumia matunda ambayo yanaongeza maji kwenye mwili kama vile tikiti maji, yani watermelon, hiyo inazidisha maji kwenye mwili, na vitu kama vile nini, cucumber, hiyo pia inasaidia kuongeza maji kwenye mwili, na mboga, aina za mboga pia zinasaidia kutumia na kusaidia kuongeza mwili maji. Vitu kama hivi vinasaidia katika kuongeza maji kwenye mwili wa mtu, na mtu anapotumia kwa upande huo pia, kama ni kiu, tulisema ya kwamba njia ya kukata kiu ni kutumia maji na tende, maji na mkate kwa pamoja, yani kwa njia ambayo tulielezea hiyo, hivyo vitu vinasaidia. Kwa hivyo maji ni muhimu. Sasa njia nyingine ambayo ipo ambayo ni vizuri mtu kuitumia katika kufuturu ni kwa kutumia maji na asali, yani kuchanganya maji na asali ni kitu chenye faida katika nini. Sasa tukirudi kwenye hadithi ambayo twaweza labda kuangalia, tunakuta ya kwamba ina faida sana maji kama haya ambayo hususan maji ya joto haya, maji ya vuguvugu kwa kuchanganya na maji ya asali. Mwanzo kabisa nielezea kwamba usiweke asali kwenye maji ya moto. Unapochanganya maji ya vuguvugu ndio yanafaa. Ukitumia maji asali kwa kuchanganya na maji ya moto, inakuwa badala ya kufaidika ni kudhurika, utadhurika, kwa sababu inabadilika, inakuwa ni kitu chenye madhara, kitu chenye sumu kwenye kiwiliwili. Kwa hivyo usubiri maji, ukishachemsha punguza, subiri kidogo yapungue joto lake, alafu ndio utie kijiko chako kimoja au viwili vya asali, alafu ndio uweze kuyanywa maji yale, na yana faida. Na asali yenyewe ina faida chungu nzima, maji yenyewe kama tumeelezea yana faida zake, yanatoa magonjwa na nini. Sasa tunapata ya kwamba kuna hadithi moja hapa ambayo inatuelezea vitu hivi vikukusanywa vinakuwa na faida vipi. Kuna Mtu mmoja alimjia Imam Ali akamwambia ya kwamba inni muwajjaun batni, yani kwamba tumbo langu linaniuma, linanisumbua, nina maumivu kwa tumbo langu. Fakala, mtu imamu akamuuliza, alaka zauja? Akamuuliza, je, uko na mke? Umeoa, yani uko na mke? Kala naam. Yule mtu akasema ya kwamba naam, nina mke, nimeoa. Kala, alafu imamu akamwambia kwamba istauhib minha shay'an, akasema omba kutoka kwake zawadi, akupatie zawadi, shay'an min maliha, yani kutokana na mali yake yule mke, yani mali ambayo umempa kama mahari. Yani mwanamke kawaida unapomuoa unampatia mahari, yale mahari ambayo unampatia, zile pesa ambazo zinatokana na mahari yake, ukizichukua mwambie akupatie kidogo, na zile ukizichukua uende ukanunue vitu hivi. Akamwambia istawhib minha shay'an, omba nini zawadi ya min maliha, kutoka kwa mali yake, tayyiba, ambaye ni tayyiba, ni nzuri, yani ina khairi na baraka. Bihi nafsaha, yani tibatun bihi nafsaha, yani kwa yeye kuridhia nafsi yake akupatie. Thumma, kisha alafu akamwambia ishtari bihi asalan, alafu maji haya nini, pesa hizi ambazo uko nazo amekupatia kutokana na mahari yake, nunua asali. Thumma uskub alayhi min ma'i samaa, alafu akamwambia kwamba chukua maji haya, asali hii, alafu ukishainunua uikisha uchanganye na kutia kwenye maji ya mvua, yani ukusanye maji ya mvua, maji ya mvua ni yenye baraka, alafu utie ndani asali hii ambayo umenunua kwa pesa za mahari. Fa inna Allaha yaqul, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fi kitabihi, kwenye kitabu chake, yani anataka kuonyesha ya kwamba Imamu anataka kuonyesha ya kwamba uzuri ulioko kwa vitu hivi, kuvikusanya vitu vitatu hivi, pesa za mahari, maji, asali imenunuliwa kwa hiyo mali, na tatu maji ya mvua. Anasema kwamba kala fi kitabi, Mwenyezi Mungu amesema kwenye kitabu chake, wanazzalna minas samai ma'an mubarakan, ya kwamba na tumeteremsha kutoka mbinguni maji yenye baraka. Sasa maji ya mvua ni maji yenye baraka, kwa hivyo unapata baraka unapochukua maji ya mvua, umebeba baraka. Alafu kisha anasema kila kala wakala, na kisha Mwenyezi Mungu pia amesema yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu. Na kuhusu asali anasema ya kwamba anatoa vinatoka, yakhruju min butuniha, vinatoka, inatoka kutokana na tumbo zake, yani nini nyuki. Sharabun, kinywaji ambacho mukhtalifun alwanuhu, ambacho rangi zake nini ni tofauti tofauti. Linnas, shifaun linnas, yani ndani yake kuna shifa kwa watu, watu wanapata shifa kutokana nacho, tiba. Wakala, alafu tena akatoa aya nyingine pia ya kuzungumza kuhusu mali ya huyu mwanamke ambaye ni mahari. Kala fa in tibna lakum, yani basi wanawake wakikupatia mahari yao, tibna lakum, kwa uzuri wakakupatia, an shay'in nafsan fakuluhu hanian maria, yani na mnapopata kutokana na hiyo mwanamke kuwapatia, basi kuleni kwa furaha na kwa uzuri. Hiyo ndio aya ambayo inasema. Sasa hii inamalizia, anasema hani amari wa idha ijtamaat albarakat, yani sasa vitu hivi vitatu vikusanyike, baraka ambayo inapatikana kwenye nini, kwenye hiyo nini, mvua ni yenye baraka, alafu washifa, na shifa ni tiba, walhani almari, yani na kitu ambacho ni kizuri ambacho kwa kina kheri ndani yake, shufiyat insha Allah au shufita insha Allahu taala, utapata tiba insha Allahu taala. Fafaala fashufit, basi alitumia hii na akawa amepona. Kwa Kwa hivyo ndio hii inasema ya kwamba, ndio nilikuwa nasema kuchanganya asali na maji ina kheri, ina tiba, ina mikusanya. Na kama ndio mtu labda atakuwa amepata pesa ambazo ni za halali zenye baraka, kama vile kutokana na mwanamke ambazo ni mahari, hiyo inatia baraka zaidi. Lakini kwa ujumla asali na maji ni vitu viwili. Maji ni baraka na asali ni shifa. Mtu kikusanya kama futari inakuwa ni vizuri zaidi mtu kutumia. Sasa kwa hivyo mtu akiweza kufaidika na kutumia, insha Allahu taala itakuwa vizuri. Sasa insha Allah tukutane kwenye kipindi kingine tuelezee kuhusu vitu vingine ambavyo ni bora zaidi kuvitumia insha Allahu taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانه. يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا.